Haya, asanteni sana wana media na wanabunge. Kwa majina ni mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, macho ya Simba Arati kwa ground, mtetezi wa wanyonge. Nimesikia watu wakitaja sijui nani, sijui nani atoi, sijui nani kutafanya nini. Ndugu yangu, kama wewe ni Mkamba na mnataka kukuwa rais wa Jamhuri wa Kenya, mujipange na Johnson Muthama.
Wakama hizi ongoza.
Kama Muthama hawezi, mjipange na Enoch Wambua. Hapo tosha, bila hapo Kalonzo ni kinyangarika. Useless.
Mtaperi.
Nini mtatuambia Kalonzo? Mtu ambaye amekataa Raila Odinga asikuwe rais, alafu mtu anahitaji ni kiongozi, kiongozi ya umbwa. Mwache kutubeba umama bwana. Time imefika. My friend, ukweli ya kwamba waliokataa Raila Odinga asikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya ni Kalonzo na Martha Karua.
Na sisi tunawakataa pia.
Useless. Wakati imefika sasa watatujua sisi. Wakati ule tulikuwa wadogo. Tumejua Kenya mbaya kwa nini Jaluo hajawahi kuwa president. Hao wawili. Odinga alishinda, wale wengine wakakubali kuingia ndani ya serikali. Sasa wanasema ya kwamba oh, sijui watasupport. Siwezi support Kalonzo. Hata Raila Odinga msupport. Tutasimamisha Simba Arati 2027 kwa debe na yu Kalonzo. Waone kama watatushinda.
Sasa njoho.
Tuone kwamba vile watatushinda. Vile wanataka ya kwamba oh, sijui nani amefanya. Hapo nikitoka. Mambo ya viongozi. Siwezi toka hapa ati niruke. Tafadhali. Kama unajua unakuja kutaja Joe, tafadhali.
Na si ni Joho ama?
Sikutaja mtu wako hapa.
Wewe uongee.
Sikutaja.
Wewe taja wako ni taje wangu.
Toa tu yote, toa tu yote.
Taja wako ni taje wangu.
Tafadhali usiku wa manane. Hii si mkutano wako. Enda kwa mkutano yako. Ningoje kwa mkutano yako. Auze sera yake.
Taja wako ni taje wangu.
Mimi nauza sera yangu.
Hey, ni ngumu usiku.
So nataka kusema hivi. Mimi kibinafsi niko na viongozi watatu wa ODM. Deputy party wa ODM ni wawili.
Wacha kunisongesha nyuma hiyo.
Nasimama na mmoja ya kwamba nitasimama na Honorable Governor wa Kakamega Wycliffe Ambetsa Oparanya. Siwezi toka hapa nipeperuke hadi pwani na ninaacha jirani yangu hapa. Kwani nimerogwa?
Kwani Raila akiutishaga kura aendagi pwani?
Kwa tafadhali, tafadhali.
Wajaluo wako huko.
Tafadhali.
Aendagi pwani.
Ngoja wakati wako, tafadhali. Nataka kusema hivi. Kiongozi wa pili ni intellectual James Opiyo Wandayi. Wao ndio viongozi wangu wa katika chama cha ODM. Kiongozi wa tatu ni Honorable mtukufu governor wa Kisii, Mheshimiwa Simba Arati. Siwezi ona haya, mtukufu governor. Ukicheza mbinguni ama sel kwa Simba Arati. Hao ndio mambo unachagua.
Kwa hivyo anauaga watu.
Mambo ni mawili. Mbinguni ama sel. Ndugu zangu,
Anaweza nipeleka mbinguni.
ukitaka tutakupeleka. Hii hakuna wasiwasi.
Kwa hivyo ni ukupeleka mbinguni. Alafu nataka
Nataka kusema hivi.
Wewe.
tumchague.
Mambo ni kama haya. Mtu ambaye anasema ya kwamba Oparanya ni stingy. Ndio ni stingy.
Oh, basi ni stingy.
Vile mnasema.
Oh, umesema ndio hiyo.
Lakini hakuna siku
Ndio hiyo.
Raila anataka.
kama unataka hiyo stingy yenu, sijawahi kula pesa ya baba. Na kila siku napiga kura mahali baba yako.
Hiyo ni kweli.
Sikuli pesa. Mtu ambaye anakununua. My friend, wakati imefika.
Tuambieni ukweli.
Si ananunua. Na anasemekana anatoa. Kama anatoa, kwa nini Nyali constituency tumeshinda kupata kiti ya mtu ya ODM? Sasa inaelekea miaka 10, term 2, term 2. Kama Mohamed Ali anatukula hapa.
Sema tamu tu.
Kwa binafsi ya familia. ODM si nyumba ya mtu. Mtu anataka kuleta jamii yake, familia yao ndio wasimame mahali. Hakuna. Hakuna. So nasimama na Mheshimiwa the former governor wa Kakamega Wycliffe Ambetsa Oparanya. Tunataka kiongozi yenye nasikiza, sio kiongozi yenye anapiga kelele, sio kiongozi ambaye ameshinda red usiku wa manane.
Umeambia itishe maandamano hata kesho. Mwambie itishe maandamano hata kesho.
Maandamano gani?
Hapa hakuna fikira, kuna mahali tunaongelea maandamano.
Saitishe kitu kama ile mwanaume.
Tafadhali.
Unataka wewe pia tisha.
Aitishe, chemshe kidogo.
Kwa sababu gani? Tumekuwa na viongozi yenye wao tama zao ni kujaza viwanja, lakini matendo haipo. Mandugu zangu, nataka muende Mombasani munitajie MCA enye asilia zao zinatoka bara, mnasema Joho. Hamtawahi mpata Mkamba, Mkisii, Mluya, Mjaluo, hawapo. Alafu natuambia vinyangarika tuwafuate. Nitajie wangapi? Wangapi? Nitajie. Ni wangapi? Nitajie kwa katika ward gani? Nitajie wangapi?
Bwana, wachani huyu jamaa aongee tuongee.
Wangapi?
Wacha usa uparanya kabisa kabisa.
Wangapi?
Waislamu wapigangi kura.
So ni lazima tuambie ya kwamba yale ambayo tunafanya,
Cheki Wacha mambo ya Uislamu hapo. Ongea kitu yenye unajua.
Waislamu wanamka kama
ya
Heshimu dini ya mtu.
Waislamu wanamka kama wamechelewa saa
Wewe.
kwamba
8.
Heshimu dini ya mtu wewe. Wacha mambo.
yale ambayo tunataka kusema ni vitu ambayo inasikika.
Opara nyang' na jo.
Unaongea mambo ya dini, watu wa wanaomba omba kumbafu wewe.
Mheshimiwa bwana, tafadhali bwana, mambo yako ya dini peleka mbali tafadhali bwana.
Waislamu wanamka jioni, kura ilishapigwa
Eh.
Na si
Mambo ambayo tunataka kusema hivi, Mheshimiwa Joho hakuna mtu anamkataa katika chama cha ODM, lakini ukweli semwe, hatuwezi kuwa ya kwamba wakati wa kura tunapangwa Mombasani ati nyinyi watu wa bara.
Eh.
Na ni pwani bwana.
Hatuwezi.
Raundi ni pwani.
Kwa sababu gani? Wakati ulimtishia Joho ya kwamba kama ufanyi kazi tutaondoa.
Raundi ni pwani.
Dongisa wewe, kwa
An ok awuo.
Ni lazima tuseme yale ambayo inafanya kazi.
An awuo ne ng'ani kende.
Mheshimiwa Wycliffe Ombesa Oparanya, Mheshimiwa Intellectual James Opiyo Wandayi, Mheshimiwa mtukufu Governor Simba Arati. Ndugu zangu, kama kuna mtu ambayo anaweza kuvaa viatu ya Raila Amolo Odinga bila kusitasita,
Na wenye Wakisii wanakuwaga wachoyo.
bila socks.
bila kubabaika na bila kununuliwa, ni hao viongozi. Tulikuwepo na maandamano. Mheshimiwa Joho ambao unaniambia Oparanya aite maandamano, Oparanya alionekana kwa maandamano.
Bwana Joe alikuwa
Joho alikuwa wapi?
Joe alikuwa amefanyia operation.
Operation wapi?
Ah,
Hospitali gani?
yes.
Wapi?
Dawa gani alimeza?
Dawa gani? Ugonjwa gani?
Joe alikuwa mgonjwa.
My friend, hatuwezi usiwa uoga ati mtu alikuwa.